Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Hamisa Mobetto pamoja na RICKROSS.
Yep.
Eh? Ukiona kuna miti? Kwenye miti?
Kwenye miti mingi kuna wajenzi sijui.
Kuna wajenzi.
Okay.
Eh?
Eh?
Ukiona ukaribu wa Hamisa Mobetto na RICKROSS unazidi sana, jua kuna something new.
Unajua kuna kitu. Lakini Hamisa alisema kwamba si masuala ya ngoma nini, collab nini, si tutegemee kwenye albamu yake, albamu ambayo inakuja mpya, kwa tutegemee chochote kinaweza katokea Na RICKROSS.
Kwenye albamu yake na RICKROSS.
Kwa hiyo manake mimi naweza kusema labda ni swala la muziki au jamaa kashamuelewa mtoto.
Wenda. Ndio kila post kweli ya comment.
Unajua yani kila post yupo, yani hata wale wapenzi wake kibongo bongo hapa ambao watanasha ambao tunawajua hajawahi kuona wanakuja kujikomentisha hivi.
Kila post.
Kwa nini mshikaji? Unakuta umemuelewa. Unakuta amemuelewa hapo, hamna namna.
Internationally Hamisa aliweza kuulizwa kwamba tumeona ukaribu wako pamoja na RICKROSS, vipi tutarajie labda mahusiano ya kimapenzi kati yako na RICKROSS? Akasema hapana. Vipi RICKROSS anaelewa kwamba umezaa na Diamond Platnumz? Akasema haelewi na hatakiwi kuelewa.
Okay, kwa maana yake akishaelewa kwamba nimezaa na Diamond anaweza kaniacha.
Yako hayo. Yayo ni yako.
Kwa nini asitakiwe kuelewa kama mimi nimezaa na Diamond?
Anasema hayamuhusu. Hayamuhusu.
Je, akimuuliza siku moja kwamba Duke Richard, yeah, kizungu sasa kile cha Kimarekani sikijui, lakini waga najitahidi kwamba una watoto? Anasema yeah, okay, mume wako uliozaa naye yuko hapo hapo.
Tiririka kizungu.
Kizungu. Hapo inakuwa changamoto.
Kwa maana yake hayo ni yako.
Kwamba
Mimi nanukuu maneno ya Hamisa. RICKROSS hatakiwi kuelewa kuhusiana na kuzaa na Diamond. Hajaelewa na wala hatakiwi kuelewa kwa sababu hayamuhusu.
Sasa manake anataka akijua anaweza akakaa mbali. Kwanza kaa mbali, kwa hiyo haitakiwa ajue ni siri yake kwamba nimezaa sasa na watoto wawili. Anaweza kusema hata wote ni wa Majizo. Somebody Majizo. EFM Tanzania Zea. Hatari sana, lakini ni burudani sana. Namuona Hamisa na RICKROSS mambo yanakuwa ni pambe, wanasema watu ni burudani.
Haya mambo ni mazito ndugu yangu.
Ni moto sana.
Haya mambo ni mazito.
Hatari.
Bwana Hamisa Mobetto ameweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba she had a magic, kwamba ana uchawi au mazimngaombwe fulani.
Ana uchawi.
Ana uchawi machoni mwake mpaka nyota zinamsujudu.
Zinamsujudu. Ikwaga ni sifa za nani hizi? Sifa za zikwaga ni malaika, shetani, si shetani yule, ikwaga na uzuri mpaka ikwaga ni nani? Sio shetani, Yusufu bana. Ikwaga na uzuri mpaka baadhi, mpaka watu wakimwona wanashangaa.
Wanamuhusudu.
Wasema da, mtoto mbona mzuri hivi? Ikwaga na uzuri wa hatari sana. Kwa ndo Hamisa
Kwani shetani naye pia ana sifa sifa kipindi ajawa shetani eh?
Ikwaga ni hatari. Ikwaga na kuimba. Ikwaga ni mtu wa kuimba, kiimba mpaka anaweza kuwa anaimbaga mpaka sauti si ya 10 na ngapi.
Kwa Wakristo hao wanaamini.
Yeah. Kwa hiyo ikwaga ana sauti, ana akiimba mpaka miti inatulia kwanza. Kama kulikuwa na upepo, zinaheshimu kwanza, hii sauti ni ya mtu nyeti, tumsikilize kwanza. Miti inatulia. Kwa hiyo ni kwaga sifa yake hiyo. Miti inanyosha maelezo. Hatari sana. Kwa hiyo Hamisa nakwambia na yeye ni mzuri, ana uchawi machoni.
Wewe. Sasa hapo nataka wasanii kwa maana yake chimbuko, yani mtu ambaye alikuwa anaimba sana ni shetani.
Yeah. Yeah, alikuwa anaimba sana. Alikuwa ni yule mshikaji shetani ambaye sasa hivi kule ashafungwa minyororo kwa Kristo, lakini tunaamini hivyo. Yeye alikuwa na sauti nyingi sana, sio sauti moja, sauti nyingi. Sio sisi tunaimbaga mpaka sauti ya 10 na ya ngapi, ya 4 sijui.
Ya nne.
Ya si ya kwanza pia ya tatu, ya 4. Yeye alikuwa anapiga mpaka 10 na kitu. Kwa maana unaona mtu kwa ni akiimba sauti ya kwanza kwa sema he, miti na nyoka. Kwa ndio kwa sifa zake yule.
Sasa Hamisa bwana, baada ya kusema hivyo, RICKROSS akaja akaweka emoji zake zile za nyota nyota. Comment zake ni hizo tu.
Sasa andike hata kitu fulani au hajui kuandika. Maana hata kutuvuruga sisi huyu jamaa.
Yaani ni nyota nyota.
Mzee wa nyota tu. Si kwa nini sasa anaweka hata kitu kingine yani kizuri kizuri ni hata andika anaweka hata kaimu ka love.
Hii hapa akaja akasema wanaomtafutaga RICKROSS kajileta mwenyewe jamani.
Kwa dada yetu.
Sasa kwamba RICKROSS marry her.
Muoe.
Muoe. Sasa kwamba RICKROSS the biggest boss. Huyu mwingine akaja akasema RICKROSS, kwa sababu kwamba RICKROSS mwache mama Dylan bwana. Kwa sababu kwamba RICKROSS hivi huwa hiyo emoji huwa ina maana gani?
Kwa hiyo inabidi ina maana gani?
Huwa hiyo emoji huwa ina maana gani?
Inabidi wamuulize.
Kwa sababu kwamba Rick Ross, shemu hizi siku mbili tatu tulikuwa tunakutafuta sana. Maana kwenye hizi siku mbili tatu tulikuwa ucomment.
Ulikuwa onekani.
Tulikutafuta sana. Hamisa Mobetto pia akaja akaweka Rick Ross alafu akapiga kale kaiboje
Kanyota.
kakurudi kwenye kanyota fulani hivi, au sio?
Kanazunguka.
Mwingine sasa kwamba Rick Ross, alafu wewe unamtaka Hamisa nini?
Utakuwa anampenda.
Sasa kwamba Rick Ross, kuna nini bwana? Kasa kwamba Hamisa Mobetto nakupenda. Kwa sasa kwamba Rick Ross, bro, kuna corona bwana. Mwingine sasa kwamba Hamisa, mpe muhuni. Mpe muhuni wa mbele huyo tupunguze mawazo.
Kwa mkubalie tu mshikaji kwamba fresh tu.
Watu wanaoshauri mbovu.
Eti mpe muhuni wa mbele tupunguze mawazo. Sasa mawazo kwani Hamisa ameambia na mawazo?
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba Rick Ross, huyu ni Rick Ross kweli au Richard Mavoko? Mwingine anasema kwamba Hamisa, mwambie alete posa tu tutapokea dada wa taifa.
Beautiful level.
Mwingine anasema kwamba oya Rick Ross, mwanangu vipi, umemuelewa? Maana sio kwa shobo hizi bwana. Kwa sababu kwamba kwamba Rick Ross mzee hatukuelewi.
Rick Ross mpaka anavurugika akisema vijana vipi hao?
Kwa sababu kwamba Rick Ross hongera sana bwana. Kwa sababu kwamba Rick Ross sikuelewelewi vipi bwana. Kwa sababu kwamba shemeji uko poa lakini karibu Tanzania Rick Ross. Kwa sababu kwamba Rick Ross ningeshangaa kama nisingekukuta hapa jamaa yangu.
Angekuja kwenye page ya Hamisa akakuta Rick Ross hayupo angesema vipi jamaa kaenda wapi leo?
Nakumbuka hata kwenye content ambazo zili za siku za nyuma watu walikuwa wanasema hivi, leo Rick Ross ya comment.
Yeah. Vipi kulikoni? Kuna tatizo gani? Mbona hayupo? Anakuwa yuko busy na majukumu mengine, lakini leo kidogo kapita kwa mtoto akamkuta mtoto kweli kanyoka. Kwa sababu Hamisa anachokifanya kila anapoposti picha, picha anayoposti inaenda Marekani.
Ni kuhakikisha posti kali
Yaani hafikiri asivi inaingia mjini Dar es Salaam watu waifanyia utafiti, inaenda Marekani.
Marekani.
Na Marekani itakuwa kwa Rick Ross, na Rick Ross huwa na marafiki zake. Unaweza kukutana hapo kuna kina Lil Wayne, kwa pembeni hapo kuna Drake, kwa pembeni kuna, kwa maana yake wanaweza kuonyeshana kwamba yeah, this is a young beautiful lady, you know. Sasa hapo lazima niweke picha ambayo ni kali, ambayo inavutia kiasi kwamba wakianza kuijadili kule kina wanaizoom, wanasema yeah, she's beautiful. Ni mzuri.
Da, bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu wameweza kucomment baada ya Rick Ross kuwa ame kuja kucomment kwa Hamisa Mobetto.
Okay.
Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo adele. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hello.